Tayari mwamuzi amekwisha ruhusu mtanange huu uanze. Karibu sana Mwasibayomuta, Kagera, Bukoba. Habari za jioni Tanzania. Amefunga kwa free kick namna hii, haya ingiza kule, lakini wanaondosha Ruvu Shooting. Bado yuko kwao, wanaondosha. Hata hivyo wanafanikiwa, inarudishwa kwao tena. Nafasi hapa Mbaraka Abeid nanyosha shuti lile, lakini inakuwa blocked. Ilikuwa ni nafasi ile ambayo waliiseti seti hapa Kagera. Amemtoka mtu hapa, ni Franki Kobela anaijaza huku juu, inakuwa ni goal kick. Haya, anafinywa mtu hapa, Yusuf Mhilu imeweka pembeni hapa kwa Dickson Mhilu, jazwa kwenye box ukwenda, lakini inakuwa blocked. Cheza vizuri Harold, chini tena hapa kwa Ricky Mwijage, amerudisha ndani kula lakini Ruvu Shooting ukuta huku. Hii hapa ilipambanishwa na Dickson Mhilu. Harold akajaribu kuirudisha tena na Eric Mwijage anaweka Eric Mwijage huku, lakini nakosa macho, inakuwa ni goal kick. Harold amepenyeza hii hapa, imefika. Haya, Eric Mwijage anaiacha kwa Mbaraka Abeid. Hii hapa aliacha Eric Mwijage, Mbaraka Abeid akajiridhisha kwa kwenye nafasi ya kupiga. Haya, anajazwa hii kwenye box huku cheza heda, lakini inaondoshwa. Haya, tuone itakuwaje hapa. Mbaraka Abeid kwenye box, Mbaraka anaichapa kofi. Oh! What a strike! What a goal! Anawaambia nipigieni, anawatanguliza mapema Hassan Mwaterema. Hii hapa Mbaraka Abeid alidribo kidogo tu akichapa kofi ikakutana na Hassan Mwaterema. Haraka haraka Ruvu Shooting imeweka pasi chini huku, nafasi hapa wanaitengeneza Ruvu Shooting, vinywa mtu jaza huku, lakini anavuruga ule mpango. Inapambanishwa kwenye box huku, lakini anakaa vizuri, ajitangulizia mbele Ali Nasoro, kinakwenda kupata ulinzi mkali, mpira unatoka nje. Ni usirias ambao pengine hakutarajiwa. Anaichonga hii hapa David Chazi Luhende ndani huko, lakini anakaa vizuri Abdallah Rashid. Haya hapa, hii hapa kwa Shabani Msala, ameweka pembeni huku kwa Brahman Musa. Brahman Musa jukwani huku, mashabiki hao ambao wamejitokeza kusapoti timu zao hapa uwanjani. Dickson anaipambanisha huku, anacheza nyingine nzuri. Abdallah Rashid aliunganisha Mbaraka Abeid akatokea. Hapa inajazwa kwenye box huku, lakini anaondosha Ruvu. Materema ametanguliza mbele huku. Haya, anachekeshwa mtu kama chapati, lakini pasi nakataa kufika ile. Mwamuzi anapewa kadi ya njano Juma Nyoso, anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi Abraman Musa. Hii hapa imefika kwa Shabani Msala na anaiacha pembeni kwa Radius Salvatore. Radius anainua kuitanguliza huku, nafasi hapo! What a goal! Wana level scoreboard. Moses Shabani, angalia alivyopotezwa Ramadhan Chalamanda. Jackson Harold ameinua nzuri, imefika hii hapa. Haya, imechengeshwa huku chini, jaribu kutafuta nafasi ya kushoot. Harold ameipambanisha tena, David Chazi Luhende anaikuta hii hapa, imo Luhende anamchota mtu, anajaribu kusogea kwenye box, Luhende ameifikisha. Haya, atafanya nini Kagera Sugar? Kinachezea chezea mwingi na Ruvu Shooting wanaendelea kuwa salama. Dickson Mhilu Ali Nasoro Idi, Harold Jackson anainua hii hapa, ametangulizwa na kichwa na viziwa, nafasi oh! Abdallah Rashidi cheza acrobat hapa, bado nafasi kwa Kagera Sugar, anapotezana wenyewe. Goal! What a goal! Panakucha Kaitaba anawaleta tena kambani. Eric Mwijage anafunga goli la kitabu, goli la YouTube, goli la teknolojia. Hii hapa akaicheza Abdallah Rashidi, kaletwa na acrobat, ikatengwa na Mbaraka kwa mara ya pili, ikanyoshwa vizuri na Eric Mwijage. Vipi, wanataka wafunge kurasa, lakini amekaa eneo la kuotea Eric Mwijage. Kipenga na kibendera cha line 2 kiko juu. Shabani Msala anaipambanisha, cheza huku, pita mzima mzima na ukosa mpira ule. Aliinua hii Shabani Msala, kenda kapishana nayo wenyewe Ruvu Shooting, lakini huku kumekucha kweli kweli. Ni furaha iliyoje ikionekana na mashabiki wengine nyeji zao za tofauti. Hawa ni mashabiki ambao wako karibu kabisa na uwanja kwenye wavu pale. Nzuri imefika, lakini inatiwa changamoto ile. Haya, nafasi nyingine, Frankie Kobela yeye kwenye box, gonga kisigino, lakini anapoteza nafasi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Mbaraka Beid ameweka pembeni kwa Yusuf Mhilu. Yusuf weka pale, lakini mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Imekuwa ni shida kwa Ruvu Shooting. Mwamuzi Mwinyi Mkuu amefunika mkono kimaanisha kwamba ni penalty. Santos Mazengo, tazama Mhilu aliiweka ikapita kwa Santos Mazengo, kwa mujibu wa marejeo ya picha katika eneo la msuli hivi. Tuone itakuwaje sasa. Yusuf Mhilu acheza vizuri, Abdallah Rashid anaiweka salama Ruvu Shooting. David Chazi Luhende anaipambanisha kwenye box huku, nafasi hapa anajisetia. Hata hivyo mwamuzi anasema David Chazi Luhende ameipambanisha huku kwenye box. Jaribu kuseti mpango Ruvu Shooting, shaingia kwenye box huku, anakaa vizuri Ramadhan Chalama. Jaribu kuseti mpango Ruvu Shooting, shaingia kwenye box huku, anakaa vizuri Ramadhan Chalama. Jackson Harold anatanguliza. Haya, tuone, anyosha mkwaju ulo, anakaa vizuri Abdallah Rashidi anaikamata tena. Alikuwa ameshafika Yusuf Mhilu. Kagera Sugar anakwenda nje, Mbaraka Beid anaingia Abdallah Seseme. Badiliko yanayofanana kabisa na mchezo uliopita. Sasa anaipambanisha kwenye box huku, anaondosha Kagera, bado iko kwenye box huku, naiongeza mwendo wa kuondoka. Brahman Musa inamkuta tena yeye, ama anainua mpira ndani ya box huku, Ramadhan Chalamanda. Imeanza haraka haraka na Dickson Mhilu pembeni hapa. Dickson analeta kwenye box, nafasi nyingine hiyo, wamekuja wenyewe, wamekuja wenyewe, wacha yapalie. Ali Nasoro Idi, mtaalamu wa kuchezea mpira, anaandikia goli la tatu Kagera Sugar, anaambia wa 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 wa, tunachapa. Wacha pale, wamekuja wenyewe. Dickson Mhilu aliileta nzuri, ikaachwa pasi moja. Ali Idi anavutwa, mwamuzi anasema ni foul. Hasani Mwaterema. Ali Nasoro Idi, mfungaji wa goli la tatu la Kagera Sugar, bila shaka anafanyiwa mabadiliko, ametoka Ali Nasoro Idi na nafasi yake imechukuliwa na Mohamed Ibrahim. Hiyo imetengwa kwa Dickson Mhilu.
Imeletwa kwa Vitalis Mayanga, anatoa nje mpira. Wakati huo kuna mchezaji yuko chini wa Kagera Sugar, kigagaa pale, sintofahamu inatokea hapa katika eneo la bench nje kidogo ya uwanja, na jitihada zikifanyika. Vitalis Mayanga anawekwa pembeni, Yusuf Mhilu anaambia rudini uwanjani. Juma Nyoso nahodha wa Ruvu Shooting akizungumza, anasema wapigwe hao, wamejileta wenyewe. Huu ni wimbo ambao unaweza ukawa unausikia kutoka kwa mashabiki hawa. Metaharuki kidogo, kocha France Baraza amekwenda nje. Zuberi Dabi, Brahman Musa ametenga pembeni huku kwa Radio Salvatore, ijaza kwenye box huku, lakini diving header inafanyika kujikomboa kwa Kagera Sugar. Sasa Kapama ameipenyeza, imefika hii hapa nafasi kwa Kagera, anatenga mpira mwingine Mo Ibrahim, na dakika 90 zinakamilika, neema ya alama tatu ikiwa inabaki ndani ya dimba la Kaitaba mkoani Kagera Bukoba. Hapa wana Nkurukumbi wanaondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huu.